Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Ligi ya Ghana. 9 goals wakati huo dirisha limesimama, January window. He was doing better in terms of fitness, alikuwa vizuri. Siku ya kwanza ameingia kwenda kucheza Mapinduzi Cup, anapata head injury. Kama unakumbuka Mapinduzi Cup, anapasuka kwenye mfupa wa kichwa, kwenye mfupa mweupe huu mlaini wa fuvu. Ilikuwa ni ajali mbaya ambayo ingeweza kumharibia career yake kabisa, kwa sababu tunaambiwa ile sehemu aliumia ingeweza kufika mpaka kwenye macho huko na kudisturb uwezo wake wa kuona. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali mbaya ambayo kwangu mimi naihesabu kama ni bahati mbaya, na baada ya hapo hakuwahi kurudi tena kwenye ubora wake mpaka tulipoamua kuachana naye. Kwa hiyo there's a lot of factors. Mchezaji anakuja siku ya kwanza, siku ya pili anapata majeraha. Na nataka nikwambie squad inajengwa na wachezaji 26 na saa nyingine vilabu vingine vinakwenda mpaka 30, 40 huko. Kitu ambacho ni performance ya team hakijengwi na individual player, kinajengwa na usajili unaweza kubeba wachezaji wote wale na wakakupa kitu. Success ya team haijengwi na performance ya individual, kwamba leo fulani amefanya vizuri basi ndio timu imefanya vizuri. Akifanya vizuri mchezaji mmoja, amefanya vizuri mchezaji mmoja. Ikifanya vizuri timu, maana yake imefanya vizuri timu, ndio tunachokitaka sisi. Kwa hiyo ukiniambia success yetu sisi kama Young Africans ni achievement ambayo tumeifikia last season. Swala la mchezaji kuondoka, sijui kuvunjiwa mkataba, sijui kupelekwa loan ni a small part of the program. Mission iko nyuma ya club ni kuhakikisha club inachukua mataji. Hiyo ndo mission, na hiyo sisi we've been very successful. Mchezaji kuondolewa, kwa mfano leo unasikia Young Africans imeachana na mchezaji fulani, haiachani naye kwa sababu ya personal interest, inaachana naye kwa sababu ya interest za taasisi, kwamba sisi timu yetu tunamtaka mtu wa quality hii, huyu ambaye tuko naye hajatupa kile ambacho tunakitaka. Hakuna compromise hapo, na there is nothing personal. Watu wasije wakafikiria sijui kuna issue personal fulani anaachwa. No, it's a professional engagement. Kama tulivyokusajili, hatukuwa tunakujua wewe na familia yako kwamba nyinyi ni watu gani au how are you related to us. Tulikusajili kwa sababu ya performance ambayo tulikuwa tunaitaka ulete kwenye timu. If you don't give that performance, off you go, wala hakuna mjadala. Na hiyo ndio professional engagement. Kuvunja mkataba na mchezaji akafeli akaondoka, sio individual, sio kitu personal. It's a professional assessment inayotuambia bwana, sasa Oscar, kwa hapo ulipofika, you can't give us what you want. Sasa hivi tunataka kusogea hapa na wewe umefika hapa na ndio kikomo chako, kwa hiyo tutakuacha, na hakuna uadui hapo wala hakuna vita. Na sasa tunapofika sasa hapo tunapokwama sehemu nyingine ni kwamba inawezekana financially wakati huo ile settlement ambayo tunatakiwa tukupe labda club haina kwa wakati huo, na sisi tuna struggle and we have priorities.
Sasa Rais wa Young Africans huyu Engineer Hersi akifanya mahojiano na jana na leo, jana hiyo jana na leo, lakini ni jana
Jana.
Tumetumia leo
sisi tumetumia leo na ndio maana inaitwa jana na leo bwana.
na leo.
It's not personal, sio issue binafsi.
Yes.
Club kama taasisi kuachana na mchezaji, unaachika pale ambapo hujafikia matarajio ya club. Bwana Joe, nasikia mimi sioni kama kuna tatizo hapa, ni mambo ya kawaida haya. Au kwetu ni mageni kwamba mchezaji anakuja labda hakai sana anaondoka, vitu vigeni.
Sasa sio vitu vigeni mchezaji kuja na kuondoka.
Watu wanataka maelezo, pengine maelezo mambo itoke mbele.
Kuja na kuondoka mchezaji sio kitu kigeni, na ndio kitu ambacho sisi Watanzania huwa tunapenda, kwa sababu Watanzania kwanza huwa tunapenda timu zetu ziwe active kwenye kila dirisha la usajili, tusikie mtu kaingia, mtu katoka.
Yes, ndio.
Sisi wenyewe tu kama mashabiki au watu wengine wa football huwaga tunaanza kuzungumza bali ya mtu kuachwa na kuondoka hata kabla dirisha la usajili halijafunguliwa, huwaga tunaanzaga hizo kazi. Tutasikiaga zile nani akatwe nani ya zinaanzaga mapema hata kabla ya dirisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwetu. Sema kitu ambacho huwaga tunakilalamikia baadaye yake ni ile kuja kusikia kwamba watu wameburuzwa kortini wakidai madai yao baada ya kuvunjiwa mikataba.
Ndio.
Hiyo ndo kidogo inaleta Scenario tofauti, lakini kikubwa ambacho tulichokuwa nakieleza hapo engineer ni kwamba inapotokea kwenye hizo situations, hivyo vitu waga haviendeshwi kwa hisia. Of course mara nyingi huwa ni weledi kwamba, na ametolea mfano, nakuta labda kama watu wanataka kwenda kwenye level fulani, lakini wewe uwezo wako umeishia hapa, kwa hiyo ni lazima waendane na kasi ambayo wao wanataka, target ambayo wameiweka. Of course lazima wataachana na wewe kwenda
Na kwa kuongezea kwenye hiyo point, wakati anasajiliwa mchezaji, yani haikufahamika exactly ataishia njiani muda gani. Wakati ameishia njiani, kunakuwa kuna priorities za club.
Sahihi.
Hivi ndo vitu ambavyo tumeviweka mbele, mbele.
Vipaumbele, yaani watu waelewe kwamba priority ni vipaumbele.
Sasa moja kati ya vile vipaumbele haviwezi kuwa ni vya ghafla, inabidi ulipwe mchezaji, si ndio? Manake ndio maana hizi issue zinakuwa nyingi na zinakutana.
Yeah. Kwa sababu kwa mfano itokee kwamba kuna kumlipa mtu madai yake ambaye mnaachana naye na kuna kulipa mishahara wachezaji waliopo ndani ya club, kipi kitakuwa kipaumbele?
Ndio mshahara wa wachezaji.
Lakini usipofanya hivyo wataondoka.
Sio tu kuondoka, lakini maana yake ni kwamba hauwezi ukamsettle mchezaji ambaye yuko nje ya timu ukawa unsettle aliyoko ndani.
Vita pia inakuja mbele yake.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo kidogo inakuwa ni changamoto sometimes. Kwa hiyo vipaumbele vya club ndo vinaanza kwanza, alafu mambo mengine yanafuata taratibu. Lakini pia ushauri sio kwamba tunakubaliana na hivyo vitu na wala sio kwamba tunaviunga mkono. Ieleweke kwamba wanapotaka kuachana na mtu wawe wameandaa pia na mahitaji ya kuachana naye, wao wameandaa.
Na unajua shida, George, kwenye makubaliano ya mikataba, unapokuja swala la kuvunja, wakati unaovunja, mvunjaji huwa anajiwekea mazingira mazuri. Mazingira ya kwanza ambayo anayaweka ni ya ushawishi, yani ya kukushawishi wewe tuvunje, yani na kuingiaje, sio? Moja kati ya vishawishi ni kukulipa stahiki zako, na mnakubaliana pale kwa muda, kwa sababu kama mnakubaliana kwa muda sahihi, let's say miezi 6, alafu mchezaji anakwenda kulalamika baada ya miezi 6 zikakiuka
Stahiki zako.
Yeah.
makubaliano, lakini unakuta unapewa maneno matamu bana, 1 2 3, si tunakuacha, lakini baada ya muda huu mzigo wako utakuwa.
Stahiki zako zitakuwa zimekamilika.
Hiyo ndo shida inakuja hapo, kwa sababu usingekuwa unayasikia haya kama tayari kulikuwa kuna makubaliano ndani ya muda fulani, mzigo utakuwa umeshamalizika, sio?
Yaani kama vingekuwa vinafanyika ndani ya muda ambao mmekubaliana, ya kwamba bwana, labda sisi tumefikia sehemu ambayo tunahisi tuachane.
Umeelewa? Ndani ya muda na kwa kuifanya process iende haraka, unajaribu kuweka muda mfupi wa malipo ambayo haiko realistic.
Muda mfupi wa malipo. Hapo sasa, unajua ukiweka muda mfupi wa malipo maana yake ndo mchezaji naye atakubaliana na swala lako mapema iwezekanavyo.
Yes. Yeah.
Lakini mimi huwezi kuniambia tuachane sasa hivi, malipo yako yatakuja baada ya miezi 6. Impossible.
No.
Yaani huwezi kuniacha sasa hizi uniambie malipo yangu yanakuja baada ya miezi 6, siwezi kukuelewa.
Miezi 6
Kwa hapo ndo unapokuta mtu anakuambia bwana, labda tukamilishe hii process ya kuachana baada ya wiki 2 au ndani ya mwezi, malipo yatakuwa yamekamilika.
ndani ya mwezi.
Mtu akwambia ndani ya mwezi, ndani ya mwezi ni muda mchache sana.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mtu anasema okay, kwa fedha hii, kwa sababu fedha yenyewe nayo inaweza isiwe ndogo vile vile. Kwa sababu mara nyingi unakuta hapo kuna takriban mishahara na labda kama kulikuwa na signing fees ilikuwa bado hazijakamilishwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndani ya mwezi tutakuwa tumekulipa kiasi chako. Mtu anaona okay, ngoja nikatafute changamoto sehemu nyingine, ndani ya mwezi nitakuwa nimepokea malipo yangu. Lakini sasa inapochelewa inakuwa ni changamoto nyingine.
Yeah.
Issue nyingine hapo ambayo imeguswa vizuri nadhani ni swala la hisia when it comes kwenye kufanya maamuzi kwa ajili ya taasisi. Na hapo sasa ndo inapokuwaga ni changamoto kubwa sana. Viongozi wengi ambao wanakuwa wanaendesha kutokana na hisia wanashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya taasisi. Kuachana na mchezaji katika wakati sahihi kwa sababu tu aliwahi kufanya vitu fulani ndani ya club, au kwa sababu tu wewe una mahusiano, wewe kama kiongozi una mahusiano mazuri na huyo mchezaji, au wewe kama kiongozi una mapenzi binafsi na huyo mchezaji. Unajua hawa viongozi na wenyewe pia wanakuwa na wachezaji wao vipenzi.
Yeah.
Kama vile ambavyo shabiki anaweza kakaa akasema mimi bwana, mimi Chama ndo kila kitu, au whoever, umeelewa? Bwana mimi mchezaji fulani ndo kila kitu. Kwa hata sometimes wapo viongozi ambao na wenyewe wana wachezaji wao vipenzi ndani ya timu. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo unapofikia wakati mchezaji kipenzi naye hajaperform vizuri sana, unakuta Kiongozi anashindwa kufanya maamuzi ya kuachana na yule mchezaji kwa sababu tu ana mapenzi yake binafsi na mchezaji, lakini ukiangalia realistically labda ameshindwa kuendana na kasi ya taasisi kwa wakati husika. Kwa hiyo nayo itakuja kuwa changamoto. Sasa ukiwa kama kiongozi, hivyo vitu unatakiwa ujue namna ya kuvitenganisha, kuwa na leadership character na masuala ya hisia. Hivyo vitu havipaswi kuambatana unapokuja wakati wa kufanya maamuzi kwa ajili ya faida ya taasisi. Hivyo vitu havipaswi kuingiliana hata kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo ukivifanya hivyo vitu vikaingiliana tu, wewe unatengeneza kufeli kwako wewe mwenyewe binafsi unatengeneza kufeli. Lakini hii kitu haiendi tu kwa uongozi, same applies inatakiwa kwenda hata kwa wachezaji pia. Usitengeneze mahusiano ambayo sio ya kikazi na viongozi wa timu.
Okay.
It will cost you dearly. Yani itakucost katika wakati ambao you did not expect, kwa sababu kuna wakati utacheza kwenye vilabu under value.
Safi FM. Ni yetu sote. Yetu sote.